Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena niko na nafasi na nawakaribisha katika video yangu ya leo, na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu mmea ambao unaitwa Angelica Roots. Sasa huu mmea ambao unaitwa Angelica Roots unatumika sana katika mambo mingi. Unaweza kwenda kutumia katika upande wa matibabu, unaweza kwenda kutumia katika upande wa magic ama zile zinaitwa spells. Sasa kwa leo nitaanzia hapa. Sasa tutapoenda kutumia huu mti katika upande wa matibabu, huu mti una nguvu sana ya kutibu. Una nguvu sana ya kutibu, na pia una mti wenyewe pia unaweza kutumia kama ukaweka kama mafuta. Manake inakuwa ina kazi nyingi sana hii Angelica Roots. Sasa unaweza ukaitengeneza ikawa katika mfano wa mafuta, alafu ukawa unaitumia vile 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 unavyotumia kama hizi ni mizizi zake. Hii ni upande wa chini wa mizizi ya huu mmea ambao unaitwa Angelica Roots. Sasa pia huu mmea uko na nguvu ya kufukuza negativity kwa nyumba. Hapa kutakuwa kuna zile pepo mbaya katika nyumba. Huu mmea una uwezo wa kutoa hizi negativity katika nyumba. Na pia huu mmea unaweza kutumia kufukuza pepo mbaya nyumbani. Kuna evil spirits. Sasa hii unaweza kuitumia kutoa hizo evil spirits kwa nyumba. Sasa nimesema kwa upande wa negativity, nimeongea upande wa kutoa evil spirits, na pia nimeongea kuhusu vile unaweza pia kutumia hii mizizi kutengeneza mafuta. Kutengeneza mafuta ambayo yanaitwa Angelica Roots Oil. Pia huu mmea ni mzuri sana kwa wale watu, yani utaenda kutumika kama wa kuleta bahati nzuri. Sana sana kwa wale watu ambao wanapenda kubet ama kugamble. Hii unaweza kuitumia kama lucky charm. Utachukua kwenye kibeti chako alafu unatembea nacho, ama kwenye kibagi kidogo ukakishonelea ndani, alafu ukawa unakibeba kila mahali unaenda. Kama utakuwa unaenda maybe katika casino unaweza ibeba, ama utakuwa unaenda katika hizi sehemu za kwenda kubet unaweza bebana nayo. Sasa pia huu mmea ni mzuri sana. Unaweza uchukua pia ukachukua ukanyunyuza kwenye